Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, umepokea taarifa na umekagua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, jengo letu la zahanati ya hapa Namanjele limekamilika, kilichobakia ni umaliziaji tu, bado vitu vichache. Naamini baada ya muda mfupi jengo litakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, kwa upande wa nyaraka, nyaraka ziko sawa. Kwa kweli tunawapongeza sana halmashauri ya Mtwara DC kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaidhinisha fedha nyingi kuzileta huku ili wananchi hawa Namanjele, wananchi wa wilaya hii ya Mtwara, hasa Mtwara DC, wafaidike na miradi mikubwa, miradi kama hii ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umeridhishwa sana na ujenzi wa zahanati hii, kwani inakwenda kuwa mkombozi kwa wananchi hawa wa Namanjele. Ombi langu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watendaji wote wa halmashauri ya Mtwara DC, nimeambiwa hapa jengo hili ndio lilikuwa linatumika hapo awali kabla jengo hili halijakarabatiwa. Niwaombe kulikarabati pia jengo hili liendelee kuwasaidia wananchi wa Namanjele, kwani panapokuwepo jengo hili na hili, basi tunaweza tukafanya hapa kukawa kituo cha afya, inawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ikikarabatiwa jengo hili tukaongeza jengo moja tu la vifaa tiba, basi hapa tayari ni kituo cha afya na inawezekana. Ukisikia wananchi wanashangilia, wana kiu ya kuona kituo cha afya katika maeneo yao, kwani maeneo haya ni mbali na maeneo mengine. Hivyo tunaomba sana sana wananchi hawa waweze kukarabatiwa jengo hili ili wawe wanapata tiba, lakini pia waweze kuletewa wafanyakazi ambao ni madaktari, hasa madaktari ambao ni wabobezi, waweze kuwatibu hapa bila kwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niwaombe sana wananchi wa Namanjele kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi yetu.